Hii inatokea mkoani Manyara ambapo tunaelezwa kwamba katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Manyara John Nzwalile amelaani kitendo cha watuhumiwa wa usafirishaji wa wahamiaji haramu kutumia bendera ya chama hicho kufanyia uhalifu. Awali polisi mkoa wa Manyara imeeleza kuwa inamshikilia Edward Erihadi, mkazi wa mkoa wa Dodoma, akituhumiwa kusafirisha wahamiaji haramu 20 raia wa Ethiopia. Erihadi mwenye miaka 31 anadaiwa kuendesha gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 akiwa amewabeba wahamiaji hao. Gari hilo linadaiwa lilikuwa linapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lengo likiwa kuonyesha kuna kiongozi wa chama hicho anasafiri. Nikimnukuu Nzwalile anasema CCM ni chama makini kinachojali uadilifu, hivyo vyombo husika vichukue hatua kali kwa wote waliohusika katika tukio hilo la kutumia bendera yetu na kufanya uhalifu. Amedai watuhumiwa wametumia bendera ya CCM kuweka kwenye gari ili kufanya uhalifu na kukichafua chama hicho, jambo ambalo haliwezekani hata kama lingekuwa gari la chama hicho. Nzwalile ametoa wito kwa vyombo husika kuwachukulia hatua kali wahusika, ikiwemo kuwafikisha mahakamani ili washtakiwe kwa kosa walilolifanya. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Lucas Mwakatundu akizungumzia tukio hilo amesema limetokea Minjingu wilayani Babati jioni ya Machi 23 mwaka 2024. Mwakatundu amedai gari hilo wamelikamata katika kizuizi kilichopo barabara ya Arusha kwenda Babati eneo la Minjingu likiwa na wahamiaji haramu 20 raia wa Ethiopia. Amedai wahamiaji hao walikuwa wakisafirishwa kwa kutumia gari lenye namba za usajili T 774 BDL aina ya Toyota Land Cruiser likiwa na bendera ya Chama cha Mapinduzi. Amesema askari wa usalama barabarani walilisimamisha gari hilo na baada ya upekuzi waliona sura tofauti na Watanzania, ikabidi liegeshwe pembeni. Kaimu kamanda Mwakatundu amedai baada ya kuwashusha ndipo walipobaini walikuwepo wahamiaji haramu 20. Amesema gari hilo lilikuwa limeng'olewa viti vya katikati na vya nyuma, hivyo kuwawezesha kukaa 20 kwenye gari hilo lenye uwezo wa kubeba watu wanane. Amedai kuwa wahamiaji hao walikuwa wanaelekea kusini mwa Afrika kupitia mkoani Dodoma wakitokea Arusha. Dereva wa gari ambaye ni mkazi wa mkoani Dodoma anashikiliwa na polisi. Kamanda Mwakatundu amesema wanatarajiwa kuwakabidhi watuhumiwa hao uhamiaji kwa hatua nyingine za wahamiaji hao. Asante kwa kutufuatilia, endelea kutufuatilia wakati wote, muda wote. Langu jina ni John Walter.